Naam, bana, niko na Dr. Mohamed, hatujamuona muda mrefu. Ameingia Dar es Salaam na anapoteza mchezo kwa bao moja kwa sifuri.
Niandikie jina lako kwenye save.
Ubaya ubwela.
Tumepoteza mchezo wa leo, man of the match kwanza Ramadhani Kayoko. Shetani huyu jini makata subiani huyu, Mwenyezi Mungu rwana tulai, Mwenyezi Mungu amlani maisha yake yote yawe mabovu kuanzia leo.
Sema kama unamkosi naye Mwanza.
Mwanza mzima dabi katufanyia kama haya. Kibu Denis afanywa madhambi ndani ya penalty box akapeta. Alichezewa nani? Pamar Jobe ndo alipigwa, nadhani alipigwa nyuma akapeta. Leo karudia vile vile, likewise. Kibu Denis anafanywa madhambi ndani ya box mara tatu, refari anapeta wakati anaona kwa macho, na tukio lilikofanyika mita chache kutoka yeye alipo ni mita 2 mpaka 3 tu. Ametukosea sana Ramadhani Kayoko, anaunajisi mpira wa nchi hii, sure nakwambia. Leo kaka, wewe ni football pundit, I know you, unajua kuchambua mpira. Simba leo tumezidia wapi? Tumecheza vizuri sana leo. Yanga hawakuwa bora sana leo, sisi tulikuwa bora sana leo. Tumeposesi vizuri, tumetengeneza nafasi, isipokuwa referee amewapa mnufaiko kwa sababu alikuwa ni sehemu ya mchezo. Goli letu la wazi la Kibu Denis la kichwa amekataa. First half penalty mbili za wazi, Kibu Denis afanywa madhambi ndani ya boksi. Ramadhani Kayoko yuko mita 2 anapeta. Tutafika kwa staili hii. Huu ndio mpira ambao tunajisifia, ligi namba 5 barani Afrika kwa bora. Huu ndio mpira TFF wajisifia. Bodi ya ligi inatawaliwa na Yanga saizi, TFF saizi inatawaliwa na Yanga. Huo ndio kweli. Lazima tuwaambie TFF wanatawaliwa na Yanga. Saizi Yanga inaendesha TFF. Kabisa brother. Kwani refa kapangiwa nani? Huyu refa Yanga ndio amemtaka. Na ndio maana walichelewa kumtangaza. We, tangu lini dabi refa atangaza masaa 24 kabla ya mchezo? Umeona wapi? Kwa sababu TFF na Yanga lao moja. Tunawaambia wale Skalia, tunajua unafanya vizuri kwa masuala, unafanya vizuri kwa uongozi wako. Umesaidia vitu vingi sana kwenye mpira wa nchi hii. Lakini sasa Wallace Karia umezidiwa kwa sababu Yanga wamekuzidi kila kitu. Mikono ya Yanga ni mikubwa, TFF pale na bodi ya ligi wanajamuria, hata ratiba Yanga anajipangia. Huo ndio kweli. Mimi ndio kabisa, mimi si mzoa za Cuba nakupa kaka. Yanga wana hatari. Yaani ya TFF ni Yanga TFF. Bodi ya ligi ni TFF, bodi ya ligi. Yanga bodi ya ligi. TFF imetawaliwa na Yanga, bodi ya ligi ndio ukweli huo. Na ndio maana Yanga sasa inasikilizwa sana kuliko sisi. Refa anapangiwa mchongo umeona. Na ndio maana kabla ya mechi viongozi wa Yanga walikuwa pale nje. Wala leo mtu wetu leo tunashinda msio na wasiwasi. Kwa sababu wanajua Ramadhani Kayoko ni Yanga, tunamjua yule. Ni Yanga lialia. Yanga lialia yule baba. Yanga lialia Ramadhani Kayoko. Yaani kuna wakati zamani ulikuwa unacheza mpira miaka 90 huko. Refari unapigwa kiatu akamwambia wewe tembea bana. Penalty nitakupa lakini sio hii. Wewe twende bana. Ndio tunaletewa mambo haya sasa hivi karne ya 21. Huku ni kunajisi mpira, ni kutukosea. Watu wamewekeza, Mohamed Dewji Mo amewekeza hela nyingi sana kusajili wachezaji wakubwa na bora. Bilioni 9 zimesajili wachezaji wengi hapa. Leonel Ateba, quality kubwa, kikosi kizuri, investment kubwa, mishahara mikubwa, lakini leo tunakuja kwa watu tumeacha muda wetu. Kuna watu wamesafiri kutoka Marekani, Uingereza, Belgium, wamekuja kuangalia mpira, wametoka Kigoma kwetu Kibondo. Leo unakuja kuangalia ushubada kama huu tunafanywa na refari Ramadhani Kayoko kweli? TFF wanaona, bodi ya ligi wanaona, kwa sababu wananufaika nao, hawasemi chochote. Hizi kelele zetu za Dr. Mohamed Hamisi, kwa sababu ni mtu wa kawaida tu wa hali ya chini, mpumbavu wa mwisho, hakuna anayezisikia. Lakini TFF na bodi ya ligi wanaharibu mpira wa nchi hii. Fikiria Yanga juzi uwanja pale Sokoine dhidi ya Ken Gold. Uliona Yanga ambavyo alivyo wadhulumu Ken Gold kwa refari wa mchongo. Ken Gold wanafunga bao halali ambalo mpira unamzunguka kipa Diarra nyuma ya mgongo, unarudi mbele, refari anakuambia sio goli. Lakini goli lao la offside refari anaweka katikati. Dhuluma hawazi ambayo wanafanya. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yani dhuluma saizi kweli, hizi nyakati za mwisho tusali sana, kwa sababu dhuluma inafanyika waziwazi. Yani hizi nyakati haibu ni haki ya Mungu, naweza nikachinjwa mbele ya mahakama iko pale, mahakama nachinjwa hapa, mahakama iko pale, na nisitetewe, labda inawezekana, kwa sababu dunia imeharibika. Unaona tunafanyiwa madhambi, mamlaka zimekaa pale, hakuna anayezungumza. Sana sana hapo utasikia tukafungiwa mechi mbili tatu basi, na hata asifungiwe itatusaidia sisi nini? Tumepoteza alama 3. Kama kuna bingwa amemwandaa wao TFF na bodi ya ligi kwa manufaa ya biashara ya tajiri, watuambie sisi Simba tujitoe hii ligi, tuache mpira ili tujue Yanga ni bingwa wa maisha yote Tanzania. Unanielewa?
Ili tujue. Lakini kama wanacheza mpira kwa haki kwamba hata Ken Gold anaweza akachukua ubingwa kwa sababu ya quality, basi waache quality iongee. Brother, leo mpira ulikuwa ni mzuri sana, tumeenjoy dabi, umeona? Ila dabi imeharibiwa nani? Referee Ramadhani Kayoko kwa maamuzi ambayo amefanya. Ameshindwa kutafasiri sheria 17 za mpira wa miguu. Viongozi wetu wa Simba hawawezi kuongea haya. Wakiongea wale wana mamlaka wanajifanya wanawafungia. Unaelewa? Ila mimi Dr. Mohamed Hamis utanifungia nini? Mimi domo langu kuongea. Unaona? Mimi mshabiki tu, sio kiongozi wa Simba wala nini. Mimi sio mfanyakazi wa Simba. Kwa hiyo ni haki yangu kuongea. Ukiona ubaya unatendeka hadharani, usipoukomea na wewe ni sehemu ya ubaya huo. Mimi nakemea ubaya huu. Ramadhani Kayoko tunakwenda kumshtakia Mwenyezi Mungu. Mungu Baba, hiki kiumbe umekiumba wewe. Wewe ndio unajua udhaifu wake. Umetukileta duniani sisi jamii ya mpira, familia ya mpira, hatuishi kwa raha kwa sababu ya Ramadhani Kayoko. Mwenyezi Mungu shusha gharika kwa Ramadhani Kayoko. Mwenyezi Mungu muhukumu Ramadhani Kayoko kwa vile unaojua wewe. Mwenyezi Mungu, wewe ndio ulimuumba huyu Ramadhani Kayoko. Kwa nini amekuwa ni sehemu ya huzuni ya maisha yetu sisi wa Tanzania zaidi ya milioni 40? Mungu Baba, tukimpiga Ramadhani Kayoko mamlaka zitatufunga. Tutaishia gerezani. Tukisema tumfanyie furugu, mamlaka za serikali zitatushtaki. Hatuna mamlaka hayo. Sisi hatumiliki majeshi, hatumiliki polisi, hatumiliki bunduki. Hatuna uwezo wa kumpiga, hatuna uwezo wa kumfanya chochote. Lakini Mwenyezi Mungu anatuambia kwa yeyote ambaye hamna uwezo wa kumfanya chochote, basi nishtakieni sisi. Mimi nitaswali, nitafunga na kuswali siku 40 kumshtakia Mwenyezi Mungu aliye juu, aliyeumba mbingu na ardhi, aliyemuumba Kayoko na ushetani wake, aliyemuumba Kayoko na masikio yake na mapua yake na miguu yake. Tumlilie Mwenyezi Mungu atushushe gharika kwa Kayoko na familia yake, na kama hivi dhuluma anayoifanya hii, basi aishi maisha mabovu huku yeye na familia yake.
Dokta, kulikuwa na bato kali sana kati ya Ibra Bacca na Leonel Ateba. Ilianza nje ya uwanja, tumeenda kuionja nje ya uwanja. Kilichoonekana kati ya wachezaji hao wawili uwanjani kinaweza karejesha kwenye ile quality ambayo tunaona kati ya Fiston Mayele na Henock Inonga, kwa maana ya radha ya dabi ikawa inakuwa mara mbili uwanjani.
Nimeona walikuwa mchezo mzuri sana. Leonel Ateba leo amecheza vizuri mno na Baka Ibra amecheza vizuri hasa kumprotect au kumzuia, kumpress Leonel Ateba. Lakini ukiangalia nafasi ambazo amezipata Leonel Ateba za two clear chance, moja ni ile ambayo ameshindwa kumfunga Djigui Diarra one against one, unaelewa, ilikuwa ni open chance ambayo angeweza kuitumia. Niseme tu Leonel Ateba leo alikuwa mchezo mzuri sana, isipokuwa referee alikuwa sehemu ya mchezo wao, ndio ambaye ameweza kutunyima matokeo. Yanga ni timu nzuri, lakini leo haikuwa bora mbele ya Simba. Simba amemzidi kila kitu leo Yanga, isipokuwa wao wamenufaika na maamuzi ya referee na foul moja ambayo wameipata, wameitumia vyema kupata goli ambalo wameweza kuipata leo.
Attempt ya kwanza ya Chama inazalisha bao. Chama ambaye mlikuwa naye msimu uliopita, kama mashabiki wa Simba imewagusa kwa namna.
Hapana, yani kaka, leo story ni Ramadhani Kayoko. Leo hakuna tactical, si mifumo imekwenda wapi? Yani leo Ramadhani Kayoko ndo master plani, ndio bingwa wa mifumo, ndio bingwa wa transition yeye. Leo hakuna ufundi ambao tunaweza kuchambua, kwa sababu chochote tunachozungumzia lazima tutamgusia Leonel Ateba kaka. Utazungumzia Ramadhani Kayoko.
Mimi nikushukuru sana.
Nashukuru sana.
Hao ndio wamenufaika na Kayoko.
Kayoko huyu ana yeye mwenyewe anajua. Huyu hana timu ya kuifunga Simba kwa sasa hivi. Simba ni bora sana. Pengine hizi dabi nne ambazo wao wamenufaika, inawezekana dabi moja tu ikawa ndo halali, zingine zote wamefunga kwa kuhujumu. Simba anafungwa kwa kuhujumiwa. Leo hata wao dakika 80 walikuwa kimya kule, unaona washangilia? Uliona washangilia kama zamani? Manake mpira tumecheza vizuri. Hawa ambacho wananufaika nacho ni mipango nje ya uwanja viongozi wao, TFF, bodi ya ligi kunufaika kwa upande wa refari. Leo mpira umeona wazi, dhambi ya wazi ambayo wanaifanya. Karma is a bitch. What goes around come around.
Yaani cha msingi ni kitu kimoja tu, kwamba asiyekubali kufungwa sio mshindani. Kwa hiyo kama hajakubali kufungwa huyo sio mshindani. Kwa hiyo inabaki kwamba Yanga ndo atabaki kuwa mshindani peke yake. Kwa sababu wewe unapokuwa unaongea oh sijui refa sijui nani, wewe katika mechi 12 umeshinda mechi moja. Sasa utasema kwamba unataka kupambana na Yanga? Katika mechi 12 kashinda mechi moja, tumemfunga mechi 6, mechi zilizobaki sare. Au sasa wewe unakuja unakaa kwenye public unasema kwamba oh Kayoko sio moja ndo halali. Haya basi yeye basi ndo mechi inayofuata. Mechi inayofuata sisi ndo tuko nyumbani, yeye ndo awe refa sasa.
Kama umefanikiwa
Kwa sababu kutokana na maneno wanaoyaongea, yani wanaongea vitu ambavyo havipo. Kwa sababu ukiangalia kama refari, yani kwa ndio maana wale Simba wanatembea na Kayoko sasa hivi kwa ajili ya kupata matokeo. Ndio maana walisema hivi, hata kwa goli la mkono sisi tunashinda. Yani kwa vyovyote vile lazima tushinde. Oh sijui leo sisi mechi lazima tuloge. Sisi tukaambia sisi tunamuomba Mungu. Mungu ndiye alileta mimea hapa Tanzania.
Na hii dunia. Sasa kama mimea itamshinda Mungu basi sawa. Oh, mvua imenyesha Simba anashinda. Nikasema hivi goli 5 ziliingia, mvua ilinyesha. Je, na hii ilikuwaje? Kwa sababu tunasema kwamba kitu kimoja kwamba hii mvua ambayo inanyesha sio ushindi wa Simba. Hii mvua inaonyesha ni kupunguza idadi ya magoli ya Simba. Yaani mvua inaonyesha sio kusema kwamba Simba anashinda. Yaani hiyo kauli waitoe kichwani mwao, ni kupunguza idadi ya magoli.
Sawa, mnawaacha alama 5 baada ya kuwafunga leo na walisare na Coastal Union. Ilikuwa hivi hivi msimu uliopita. Mbio zinaweza kurejea kwenye kile ambacho mlikifanya?
Hii tuishaipanga katika system yetu kwamba sisi tutachukua ubingwa mpaka 2030. Yaani ubingwa tutachukua mpaka 2030 kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza katuzuia sisi kuchukua ubingwa na wala hakuna mtu wa kutuzuia. Niliwaambia moto toka mwanzo, nikasema Diarra kupoteza clean sheet kwenye mechi ya leo bora akapoteza na maji maji, lakini sio na Simba. Kwa sababu watu wanaongea, Ateba aliongea akasema kwamba haijui Yanga anajua kufunga. Kwa sababu tunamwambia kwamba kitu kimoja kwamba akaulizwa kwamba je, unaijua Yanga au unajua kufunga? Alafu ndo atoe jibu. Watu walishakuja kuapa kuhusiana na Yanga. Yanga sasa hivi Afrika inaogopeka. Au hao walisema mechi ya kwanza tumewafunga goli moja wakasema hawajajipata. Hii mechi ya leo nao watasemaje?
Mwamuzi.
Nani?
Mwamuzi amewaua.
Ile na wenyewe walisema mwamuzi katuua. Wao si wamejipata? Mimi niliwaambia kwamba kitu kimoja, wamesale na Coast, walikuwa wanaongoza goli 2, Coast kasawazisha na alimanusura afungwe. Alafu wewe unajiongona ngaa, unakaa kwenye public unaongea unasema nataka kupambana Yanga. Yanga haipambani na mtu yoyote hapa Tanzania. Sisi tutachukua ubingwa, tunaweza tusiruhusu hata goli hata moja. Katika timu ambayo haijaruhusu goli ni Yanga peke yake.